Leo hii tarehe 7 Novemba mwaka 2025, mfanyabiashara maarufu Niffer Jovin Bilikwija maarufu kama Niffer amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kabla ya hapo, mama yake mzazi wa Niffer alionekana akimwomba msamaha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikwija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje, ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupoa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
ambapo ameeleza na kuomba msamaha kwamba mtoto wake aweze kusamehewa pengine kwa makosa ambayo yeye aliyafanya. Mara baada ya kufikishwa mahakamani, Niffer na wenzake wanashtakiwa kwa makosa ya uhaini. Kosa la kwanza linajumuisha washtakiwa wote 22 kwa kula njama ya kutenda kosa la kupanga uhalifu ambao ni uhaini. Kosa la pili ambalo halimuhusu Niffer, washtakiwa wanatuhumiwa kwa kuanzisha nia ambayo ni kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kutishia mamlaka ili isiweze kutekeleza nia hiyo kwa kufanya vurugu ambazo zilipelekea kuharibu mali za umma. Kosa ambalo ni la tatu, hili linamhusu Niffer peke yake, ambapo anashtakiwa kwa kuhamasisha vurugu ili uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kushawishi watu wanunue barakoa za kuzuia mabomu ya machozi, bidhaa ambazo zinapatikana katika duka la Niffer. Kesi hii ambayo imeibua hisia tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, bado watu wengi wameendelea kufuatilia na kuweza kujua nini ambacho kitampata mfanyabiashara huyu maarufu. Hii ni CF Media na kila siku tutakupa updates za kuhakikisha unapata kila ambacho unatakiwa kukipata.